Chache kuanzia hivi sasa tutajiunga na idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle kutoka mjini Bonn nchini Ujerumani kusikiliza matangazo ya asubuhi.
Mvua kubwa zasababisha maafa nchini Italia. Na rais wa Urusi Vladimir Putin asema anataka vita vya nchini Ukraine vimalizike haraka iwezekanavyo. Habari kamili. Berlin. Maspika wa mabunge ya nchi saba tajiri duniani pamoja na spika wa bunge la Ukraine wamekutana mjini Berlin ambapo walijadili uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Spika huyo wa bunge la Ukraine Ruslan Stefanchuk ameomba nchi yake ipatiwe silaha mpya za kisasa. Ameeleza kuwa hali ya kijeshi nchini mwake imebadilika kutokana na msaada wa silaha kutoka nchi za Magharibi. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, ambaye pia amehudhuria mkutano huo wa mjini Berlin, amesema watu wa Ukraine wanalinda sio tu demokrasia ya nchi yao bali pia demokrasia ya nchi zote. Pelosi pia ameahidi kuwa Marekani itaendelea kuiunga mkono Ukraine na ametaka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Spika huyo wa bunge la Marekani pia amekutana na kansela Olaf Scholz na viongozi wengine wa serikali ya Ujerumani. Rome. Mamlaka nchini Italia zimesema takriban watu 10 wamekufa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha katika mkoa wa kati wa Marche. Taarifa zaidi zinafahamisha kuwa waokoaji wanaendelea kuwatafuta watu watatu ambao hawajulikani walipo. Kwingineko, katika eneo la Shantiano, kijiji jirani na mkoa wa Umbria, wakazi wanaendelea kuondoa tope kutoka kwenye mitaa yao baada ya mafuriko kusomba magari na mali zingine. Mvua hizo kubwa pia zimeharibu miundombinu kwenye maeneo kadhaa katika mkoa huo wa kati nchini Italia. London. Mfalme wa Uingereza Charles watatu na ndugu zake walisimama karibu na jeneza la mama yao marehemu Malkia Elizabeth wa pili jana Ijumaa, huku maelfu ya waombolezaji wakiwa kwenye foleni ndefu wakisubiri kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wao. Walielezwa kwamba huenda wangelisubiri kwenye foleni hiyo kwa saa 24 kabla ya kupata fursa ya kumwaga Malkia Elizabeth wa pili. Mfalme Charles wa tatu, Princess Anne, Prince Andrew na Prince Edward wakiwa wamevalia sare za kijeshi walisimama kimya na kuinamisha vichwa vyao kwa dakika 15 katika ukumbi wa kihistoria wa Westminster ambapo jeneza la marehemu Malkia wa Uingereza limewekwa hapo tangu siku ya Jumatano kwa ajili ya kuagwa kabla ya kuzikwa hapo siku ya Jumatatu tarehe 19. Samarkand. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anataka vita vya nchini Ukraine vimalizike haraka iwezekanavyo. Putin alisema hayo alipokutana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi pembezoni mwa mkutano wa kilele juu ya usalama uliohudhuriwa na viongozi wa shirika la ushirikiano la Shanghai katika mji wa Samarkand nchini Uzbekistan. Putin amesema anaelewa wasiwasi wa India juu ya vita hivyo na aliongeza kwamba Urusi itatumia uwezo wake wote kuvimaliza vita hivyo. Rais huyo wa Urusi pia alikutana na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Katika mazungumzo yao, rais wa Uturuki pia alimtaka kiongozi huyo wa Urusi avimalize vita vya nchini Ukraine haraka kwa njia za kidiplomasia. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. New York. Umoja wa Mataifa unakabiliwa na upungufu wa dola bilioni 32 katika bajeti yake ya misaada. Kutokana na hali hiyo, umoja huo unahitaji fungu la dharura ili uweze kuyasaidia mataifa 11, miongoni mwao ni Myanmar na Mali. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya kibinadamu Jens Laerke amewaambia waandishi habari mjini Geneva kuwa kitengo chao kinakabiliwa na nyakati ngumu baada ya janga la maambukizi ya virusi vya korona lililoporomosha uchumi. Msemaji huyo pia ameeleza kuwa uchumi wa dunia umeingia katika mdororo. Hata hivyo, kitengo hicho kimepatiwa kiasi cha dola milioni 100 ili kupunguza pengo na kuyakabili matatizo moja kwa moja. Tunis. Adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela itatolewa kwa mtu anayeeneza habari za uongo nchini Tunisia. Rais Kais Saied ametoa amri hiyo na adhabu inaweza kuwa ya kifungo cha hadi miaka 10 jela ikiwa habari za uongo au uzushi unawalenga maafisa wa ngazi za juu. Kwa mujibu wa amri iliyotolewa, yoyote atayehesabika kuwa ametenda kosa hilo ikiwa atadhamiria kutumia vyombo vya mawasiliano kwa lengo la kutoa habari, kuieneza au kuchapisha habari za uongo. Mkuu wa chama cha waandishi habari nchini Tunisia, Mahdi Jlasi, amesema sheria hiyo ni pigo kubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari kwenye nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika. Tunisia ilikuwa miongoni mwa nchi zilizopiga hatua ndefu katika sekta ya vyombo vya habari huru tangu kufanyika kwa mapinduzi nchini humo mnamo mwaka 2011. Shirika la habari la serikali TAP mara kwa mara limekuwa linachapisha habari za kuikosoa serikali. Beirut. Benki za nchini Lebanon zimefunga milango baada ya wateja kutumia nguvu kudai fedha zao. Kadhia hizo ni sawa na zile za Jumatano iliyopita ambapo mwanamke mmoja alijipiga picha wakati akiwa na bastola bandia ndani ya benki moja mjini Beirut. Takriban benki 5 zilivunjwa hapo jana Ijumaa na wateja wenye hasira waliotaka wapewe akiba zao. Lebanon imekuwa inakabiliwa na mgogoro wa kiuchumi kwa muda wa miaka 3 sasa, ambapo sarafu yake imeporomoka thamani. Kutokana na hali hiyo, benki zimeweka taratibu kali juu ya utoaji fedha kwa wateja. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya habari za ulimwengu asubuhi hii, tuingie sasa kwenye uchambuzi wetu wa leo, ambapo tutaelekea Samarkand nchini Uzbekistan, ambako viongozi wa kile kinachoonekana kama nguvu mbadala ya ulimwengu wamekutana kuzungumzia mustakabali wao, huku mataifa ya magharibi yakihofiwa kupoteza ushawishi wake ulimwenguni. Imetimia miaka 40 tangu mauaji ya maangamizi ya Sabra na Shatila yaliyofanywa na wanamgambo wa Kikristo dhidi ya Palestina nchini Lebanon, na tamasha la michezo ya wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari.
Chache.